Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo ya leo kupata habari mbalimbali kutoka maeneo mengine ulimwenguni, na hizi ni miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia hivi leo. Mwandishi wa Kitanzania Abdulrazak Gurnah apewa tuzo ya Nobel ya fasihi. Mgomo wa walimu unaendelea DRC na kuleta hali ya wasiwasi kwa wazazi na wanafunzi. WHO yapendekeza chanjo ya kwanza ya malaria itolewe kwa watoto wadogo. Tunaanza na taarifa ambayo hama kwa hakika imezua pongezi katika mitandao ya kijamii na katika maeneo mengine ya habari. Mwandishi wa Kitanzania Abdulrazak Gurnah amepewa tuzo ya Nobel ya fasihi. Mwandishi huyo wa riwaya wa Tanzania Abdulrazak Gurnah amepewa tuzo ya Nobel ya fasihi ya mwaka 2021. Ilitangazwa leo Alhamisi. Taasisi hiyo ilimsifu Gurnah kwa kuelezea kwake kwa ukakamavu athari za ukoloni na hatima ya mkimbizi katika guba kati ya tamaduni na mabara.
The Nobel Prize in Literature for 2021 is awarded to the novelist Abdulrazak Gurnah.
Tunzo ya Nobeli ya fasihi kwa mwaka 2021 inapewa mwandishi wa riwaya Abdulrazak Gurnah aliyezaliwa Zanzibar na kufanya kazi Uingereza kwa ajili ya maelezo yake ya dhahiri na yasiyo na maridhiano kuhusu athari za ukoloni na hatima za wakimbizi wanazokumbana nazo kati ya utamaduni na mabara.
Tuzo hiyo hutolewa na taasisi ya Sweden na ina thamani ya dola milioni 1.14. Alizaliwa Zanzibar mwaka 1948. Gurnah aliwasili Uingereza kama mkimbizi mwishoni mwa miaka 1960. Ni mwandishi wa riwaya 10 na hadithi kadhaa fupi. Alikuwa ni profesa wa fasihi ya Kiingereza na hali baada ya ukoloni katika chuo kikuu cha Kent Canterbury hadi kustaafu kwake hivi karibuni. Nasi hapa VOA basi tunatoa pongezi kubwa kwako Gurnah. Tuangalie taarifa nyingine ambayo imegonga vichwa vya habari, ambapo mgomo wa walimu unaendelea nchini DRC na kuleta hali ya wasiwasi kwa wazazi na wanafunzi. Mgomo huo wa walimu wa shule za msingi na sekondari ulianza tarehe 4 mwezi huu na unaonekana kutokuwa na suluhu, huku walimu wakisisitiza kuwa hawatarudi mashuleni mpaka serikali itakapoboresha malipo yao. Austeri Malivika anatuarifu zaidi kutoka DRC nini kinachoendelea kuhusiana na mgomo huo.
Alegres Kalala, mwanafunzi wa kidato cha 4, amekuwa akienda shuleni kwa siku ya tatu sasa bila kuona mwalimu yoyote akitokea. Anasema wanafunzi wamejisomea na kujiamulia nini wafanye shuleni na kurudi majumbani baada ya muda mchache wa kuwa shuleni.
Tangia jana le 4 tulifika hapa ku masomo, balimu abakufika. Mais sie ba élèves tulifika, gizi balisema le 4 masomo iko, ba élèves tulifika. Mais sie tulifika pale, balimu njo abakuku. Njo sasa banatuambia tufike tena leo, leo mardi. Tunafika tena balimu abakuku. Jusque là tuko najiuliza kama juu ya nini.
Walimu kote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaendelea na mgomo, huku wasisitiza kuwa hawatarudi shuleni iwapo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haitawajibika na kuboresha maisha yao na kuheshimu makubaliano yao ya awali na serikali kuhusu malipo ya walimu kote nchini.
Bo, tatizo ni kuwa walimu walielewana wasifike kutumika kwa sababu gisi walileta ama serikali iliwaagiza ya kuwa wataongeza pesa, leta bado kuongeza hilo pesa.
Na mnadhani huu mgomo wao utaenda mpaka lini?
Itaendelea mpaka mapatano iwe kati ya walimu na serikali na wakuu wa serikali.
Mgomo unashuhudiwa kote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku maeneo kama ya Beni shule zikiwa zimefungwa na makufuli na kuacha wazazi na wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiwa kwenye mshangao mkubwa na kuomba serikali iwajibike.
Wale ambao hawalipiwe na wale ambao wanalipiwa, wanasema kwanza waanze lipa kwanza walimu ambao halipiwake na leta, na wakulipiwa wanasema pafae zone salariale. Donc mwalimu wa Kinshasa Mwalimu wa Beni, wa Goma, wa Bukavu bapate mshahara mwalelea. Me huku kwetu tunapataka kidogo kushinda mtu wa Goma, kushinda mtu wa Kinshasa.
Hata hivyo, mazungumzo yaendelea kati ya vyama vya walimu na serikali kutafuta suluhu ya mgomo huo ambao umeathiri wazazi na wanafunzi chini hapa. Hivi ndivyo hali katika baadhi ya maeneo hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia mgomo wa walimu ambao wameomba serikali kuweza kujibu kwa mahitaji yao, wengine wakisema kwamba serikali kwa muda mrefu imekuwa ikitoa ahadi ambazo imeshindwa kutekeleza.
Shukran sana Austere Malivika kwa taarifa hiyo kutoka DRC. Na ama kwa hakika bila shaka mazungumzo kati ya serikali na viongozi wa vyama vya walimu yanayoendelea nchini humo yatazua matunda ili kunusuru wale wanafunzi wanaokwenda shuleni na kujikuta wamekosa walimu kwa ajili ya kufundishwa. Tuangalie taarifa nyingine ambayo inaelezea kuwa shirika la afya duniani WHO jana limependekeza kwamba chanjo ya kwanza malaria ni vyema wapewe watoto kote barani Afrika, ikiwa ni hatua ya kuchochea juhudi zilizokwama za kuzuia kusambaa kwa wadudu wa ugonjwa huo. Shirika la habari la AP linaripoti na Khadija Riami anasoma ripoti kamili.
Shirika la Afya Duniani WHO linapendekeza kueneza matumizi ya chanjo ya malaria RTSS miongoni mwa watoto barani Afrika chini ya jangwa la Sahara na katika maeneo mengine yenye viwango vya wastani na vya juu vya maambukizi ya malaria. Mapendekezo haya yanatokana na matokeo ya programu ya majaribio inayoendelea nchini Ghana, Kenya na Malawi ambayo imewafikia zaidi ya watoto 800,000 tangu mwaka 2019. Huu ni muda wa kihistoria. Chanjo ya malaria imesubiriwa kwa muda mrefu kwa ajili ya watoto. Ni mafanikio makubwa kwa sayansi, afya ya mtoto na udhibiti wa malaria, amesema mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus.
As some of you may know,
Kama mnavyojua, nilianza kazi kama mtafiti wa malaria. Nilikuwa na hamu kubwa sana siku hii ifike ya kuwa na chanjo dhidi ya ugonjwa huu wa siku nyingi na mbaya sana. Na hii leo ndiyo hiyo siku, siku ya kihistoria. Leo WHO inapendekeza matumizi mapana ya chanjo ya kwanza ya malaria duniani. Mapendekezo haya yanatokana na matokeo ya programu ya majaribio inayoendelea nchini Ghana, Kenya na Malawi ambayo imewafikia zaidi ya watoto 800,000 tangu mwaka 2019.
100,000 children since 2019.
Kutumia chanjo hii juu ya nyenzo nyingine zilizopo za kuzuia malaria huenda kukaokoa maisha ya maelfu ya watoto kila mwaka. Bwana Adhanom Ghebreyesus alitoa tangazo hilo katika mkutano wa waandishi wa habari mjini Geneva baada ya mkutano wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya la bodi inayotoa ushauri wa chanjo. Ameelezea kwamba WHO imefanya maamuzi haya kulingana na matokeo kutokana na utafiti unaoendelea nchini Ghana, Kenya na Malawi ambao uliwafuatilia karibu watoto 800,000 tangu mwaka 2019. Chanjo ya malaria inayojulikana kama Mosquirix ilitengenezwa na kampuni ya dawa ya GlaxoSmithKline mwaka 1987.
This long-awaited malaria vaccine is for science, child health, and malaria control.
Chanjo ya malaria imesubiriwa kwa muda mrefu sana. Haya ni mafanikio kwa sayansi, afya ya mtoto na udhibiti wa malaria.
Using this vaccine in addition to existing malaria could save tens of thousands of young lives each year.
Matumizi ya chanjo hii ukiongeza na nyenzo zilizopo za kuzuia malaria huenda zikaokoa maelfu ya maisha ya vijana wadogo kila mwaka.
We have made incredible progress in the fight against malaria in the past 2 decades.
Tumepata maendeleo makubwa sana katika mapambano dhidi ya malaria katika miongo miwili iliyopita.
Malaria ni miongoni mwa magonjwa ya zamani sana yanayojulikana kusababisha vifo na maambukizi. Inaua karibu watu nusu milioni kila mwaka. Idadi kubwa ya watu hao wako barani Afrika chini ya jangwa la Sahara. Miongoni mwao ni watoto takriban 260,000 walio na umri wa chini ya miaka 5. Chanjo mpya inaongeza mfumo wa kinga wa watoto wa kuzuia Plasmodium falciparum ambayo mbaya sana kati ya vimelea vitano vya malaria vyenye kusababisha vifo na vingi viko barani Afrika. Chanjo siyo tu ya kwanza kwa malaria, ni ya kwanza kutengenezwa kwa ajili ya vimelea vya ugonjwa wowote.
WHO and our partners began a pilot program to roll out this vaccine in Ghana, Kenya, and Malawi.
WHO na washirika wetu walianza program ya majaribio ili kutoa chanjo nchini Ghana, Kenya na Malawi. Hiki ndicho tulijifunza.
Here is what we have learned.
Chanjo hii inaweza kusambazwa kwenye kliniki za afya na wizara za afya na tayari kuwafikia watoto kwa viwango vikubwa sana.
This vaccine can be delivered to child health clinics by ministries of health and readily reach children at high coverage levels.
Mahitaji ya jamii kwa chanjo hii ni makubwa mno, ikiwemo wale walio katika mazingira hatarishi ambao hawatumii vyandarua, na vilevile kupanua fursa ya kupata hatua za kuzuia kwa watoto walio katika hatari.
Community demand for the vaccine is strong. It has broad reach, children, including the most vulnerable.
Wakati ni ya kwanza kuidhinishwa na ufanisi wa 30% unahitaji kupata takriban dozi 4 na ulinzi wake unapungua baada ya miezi kadhaa. Bado kutokana na mzigo mkubwa unaotokana na ugonjwa wa malaria barani Afrika, ambako idadi kubwa ya kesi milioni 200 kila mwaka na vifo 400,000, wanasayansi wanasema chanjo bado huenda ikawa na matokeo makubwa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana kuendelea kufuatana nasi katika matangazo haya. Ama kwa hakika, na madaktari wengine pia wanaona kwamba chanjo ya malaria inaweza ikawa mkombozi katika athari za malaria ambazo zimekuwa zikijitokeza sana katika bara la Afrika, ugonjwa ambao umeua watu wengi, watoto na watu wazima. Unaendelea kufuatilia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na hivi sasa nampisha Kenneth Bwire kutupasha yaliyojiri katika habari mbalimbali kutoka kwingineko ulimwenguni.
Kampuni ya Moderna inayotengeneza chanjo dhidi ya aina mbalimbali ya magonjwa imetangaza kwamba itafungua kiwanda barani Afrika kwa ajili ya kutengeneza chanjo ikiwemo chanjo dhidi ya virusi vya COVID-19. Kampuni hiyo ya Moderna imesema kwamba lengo lake ni kutengeneza dozi nusu bilioni za chanjo kila mwaka katika kiwanda chake kipya Afrika. Imesema inapanga kuwekeza karibu dola milioni 500 kwa kiwanda hicho na kwamba itaanza kutafuta nchi ambapo itajenga kiwanda chake Afrika. Kiongozi wa utawala wa kijeshi nchini Guinea amemteua aliyekuwa mfanyakazi wa serikali Mohamed Bovogi kuwa waziri mkuu. Bovogi mwenye umri wa miaka 68 atakuwa na jukumu la kusimamia mpangilio wa kurejesha utawala wa kiraia nchini Guinea baada ya mapinduzi ya kijeshi ya mwezi uliopita. Ni mtaalamu wa biashara ya kilimo na maendeleo, ana uhusiano wa kifamilia na aliyekuwa mwanadiplomasia wa Guinea Diallo Telia, ambaye alikuwa katibu mkuu wa kwanza wa Muungano wa Umoja wa Afrika OAU. Kiongozi wa mapinduzi ya kijeshi Kanali Mamady Doumbouya aliapishwa Ijumaa wiki iliyopita kama rais wa muda wa Guinea, lakini haruhusiwi kugombea urais ikiwa ni sehemu ya mipango ya kurejesha utawala wa kiraia. Tume ya uchaguzi nchini Iraq inaripotiwa kukamilisha mipango ya kuandaa uchaguzi wa bunge utakaofanyika Jumapili wiki hii. Idadi kubwa ya vituo vya kupigia kura katika mji mkuu wa Baghdad vimepokea vifaa vya kupiga kura. Uchaguzi huo utafanyika kulingana na sheria mpya iliyofanyiwa marekebisho na kugawanya Iraq katika maeneo bunge 83 yanayoruhusu wabunge huru kugombea viti mbalimbali. Iraq imeomba msaada kutoka kwa Umoja wa Mataifa kufanikisha uchaguzi huo. Na makamu wa rais wa Ufilipino Leni Robredo ametangaza kwamba atagombea urais wa nchi hiyo katika uchaguzi mkuu utakaoandaliwa mwaka ujao. Hatua ya Robredo kugombea urais inatarajiwa kusababisha ushindani mkubwa wa kisiasa kati yake na mwana wa kiume waliokuwa kiongozi wa kimla Ferdinand Marcos. Kiongozi huyo wa upinzani anajiunga na wagombea wengine kadhaa katika uchaguzi huo utakaoandaliwa mwezi Mei tarehe 9. Uchaguzi unafanyika baada ya kuvunjika kwa mazungumzo ya kutaka upinzani kuwa na mgombea mmoja wa urais kushindana na Rais Rodrigo Duterte. Duterte ametuhumiwa kwa matumizi ya nguvu dhidi ya walanguzi wa dawa za kulevya ambayo yamesababisha vifo vya maelfu ya washukiwa. Anachunguzwa pia na mahakama ya uhalifu wa kimataifa ICC.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Bado tuna mengi ya kukuarifu, usiondoke kando ya televisheni yako.
Unaweza kufuatilia tovuti yetu www.voaswahili.com ili kupata habari zaidi na vipindi vingine, ikiwa ni pamoja na Zulia Jekundu, Maisha na Afya na Washington Bureau. Na tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo, tutakuwa na taarifa kuhusu burudani, lakini vile vile tutakuwa na taarifa matukio mbalimbali yanafanyika hivi leo nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kuadhimisha sherehe ya kuzaliwa kwa Desmond Tutu ya miaka 90.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pali pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Naam, barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuletea taarifa za burudani. Hivi sasa tuangalie habari inayoeleza kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameiambia serikali ya Ethiopia jana inapaswa kumwonyesha nyaraka zozote au ushahidi wa kuthibitisha shutuma zinazohusiana na kufukuzwa maafisa wakuu 7 wa kibinadamu nchini humo. Katika hali ya nadra ya majibizano yasiyo ya kawaida, Antonio Guterres alizungumza mbele ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa baada ya balozi wa Ethiopia kutoa shutuma dhidi ya wafanyakazi hao, ikiwa ni pamoja na kuwa waliongezea idadi ya watu wanaohitaji msaada kuwa ni milioni 1 na kutoa ripoti za vifo ambavyo havikutokea.
If there is any written document.
Kama kuna taarifa yoyote ya maandishi iliyotolewa na serikali ya Ethiopia katika taasisi yoyote ya Umoja wa Mataifa kuhusu mjumbe yeyote wa Umoja wa Mataifa ambaye aliondolewa, nitapenda kupata nakala yake kwa sababu sijasikia lolote kuhusu wao. Na itakuwa muhimu sana kwangu kujua ikiwa nyaraka zilizotolewa na Umoja wa Mataifa na sikujulishwa. Kwa hivyo itabidi nitafanya uchunguzi nini kilitokea katika shirika langu.
Septemba 30, Ethiopia ilitangaza kuwa maafisa hao walipewa saa 72 kuondoka nchini humo, ikiwa shutumu kuingilia masuala yake ya ndani na kupeleka misaada na vifaa vya mawasiliano ya simu kwa wapiganaji wa Tigray People's Liberation Front. Na huko nchini Afrika Kusini, matukio mbalimbali yanafanyika hivi leo kuadhimisha siku ya kuzaliwa miaka 90 ya mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Desmond Tutu. Mara nyingi alisifiwa kama mfano wa kuigwa Afrika Kusini. Tutu alikuwa mwana kampeni mkuu dhidi ya mfumo wa zamani wa kikatili wa ukandamizaji Afrika Kusini kwa watu weusi nchini humo. Baada ya Afrika Kusini kupata demokrasia mwaka 1994, aliendelea kuwa mtetezi wa wazi wa masuala ya maridhiano, haki na haki za watu walioko katika mrengo wa LGBT. Alitunukiwa tuzo ya amani ya Nobel mwaka 1984 kwa kampeni zake zisizokuwa na ghasia kwa mfumo wa Afrika Kusini wa utawala wa wazungu wachache. Dalai Lama na Graca Machel, mke wa rais wa zamani wa Afrika Kusini marehemu Nelson Mandela, ni miongoni mwa wale watakaoshiriki kwa njia ya mtandao kwa kutoa hotuba ya heshima. Ingawa kwa kiasi kikubwa amejiondoa kuonekana hadharani kwa takriban muongo mmoja, sasa Desmond Tutu anakumbukwa kwa uongozi wake wa kupinga utawala wa kizungu wakati wa ubaguzi wa rangi Afrika Kusini. Waathirika wa manyanyaso ya ngono yaliyofanywa na makasisi nchini Ufaransa wanataka yafanyike mageuzi ya kihistoria kwenye kanisa Katoliki baada ya tume huru kubaini kwamba maelfu ya watoto waliathiriwa na mfumo wa manyanyaso katika muda wa kipindi cha miongo 7 iliyopita. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi Henry Ridgwell.
Jean Rene, Jean Francois na Joseph walikuwa na umri wa miaka 10 wakati manyanyaso yalipoanza. Makasisi katika seminari ya Chavenay et Paila kwa ajili ya watoto magharibi mwa Ufaransa walijihusisha na mfumo wa manyanyaso ya ngono dhidi ya watoto waliopewa jukumu la kuangalia.
Wakati wazo lilipowajia, walitufuata na kutuchukua wakisema, sijakuona kwa muda mrefu, njoo huku, na walituchukua kwenye vyumba vyao.
Kanisa Katoliki lilificha manyanyaso hayo.
Pale mtu kama kasisi anapokuwa na tabia mbovu katika sehemu moja, iwe kwenye seminari au katika parokia, askofu atamwondoa na kumpeleka kwenye parokia nyingine ambako atafanya vitendo hivyo hivyo ambavyo amekuwa akivifanya kabla.
Kwa miongo mingi hadithi kama hizi za kutisha za manyanyaso na kufichwa kwa ukweli zimekuwa zikirejea kote nchini Ufaransa. Ugunduzi wa tume ulichapishwa Jumatatu na kubaini kwamba takriban watoto 216,000, wengi wao wavulana, walinyanyaswa na takriban makasisi 3,200 na wakuu wengine wa dini tangu mwaka 1950. Pale manyanyaso yalipobainishwa kuwa yalifanywa na wanachama wa kanisa, idadi ya waathirika ilikadiriwa ni 330,000.
Mbali na yote hayo, kulikuwa na mfululizo wa kupuuza, kushindwa kuchukua hatua, ukimya na taasisi kuficha ukweli, mambo ambayo yalikuwa yakitokea kwa kawaida.
Papa Francis Jumanne alitoa majibu kwa ugunduzi wa tume.
Numeri considerevoli.
Ningependa kueleza masikitiko yangu kwa waathirika, huzuni kwa kiwewe ambacho wamepitia, aibu, aibu yetu, aibu yangu kwa kanisa kwa muda mrefu sana kushindwa kuyaelewa hayo na kuwa ni mambo ya kutia wasiwasi.
Kwa mujibu wa sheria ya Ufaransa, makosa mengi ni ya zamani mno kuweza kuyafikisha mahakamani. Tume imelitaka kanisa kuongeza fidia ya fedha kwa waathirika. Malipo yanatarajiwa kuanza mwaka ujao. Baadhi ya waathirika wanasema kanisa Katoliki lenyewe lazima lipitie mageuzi ya kihistoria.
Hii inajumulisha utaratibu wa mabadiliko makubwa katika utendaji, mahusiano na utawala wa kanisa.
Mapema mwaka huu Papa Francis alibadili sheria za kanisa Katoliki kuelezea wazi wazi kuwa manyanyaso ya ngono ni uhalifu. Amisi Pelis de Rausas, mkuu wa kundi la sauti za Wakatoliki nchini Ufaransa, anaelezea.
I think as long as you have one case left, one.
Nadhani ili mradi una kesi moja iliyobaki, mtenda maovu mmoja, mwathirika mmoja aliyebaki, unahitaji kufanya mengi zaidi, lakini Papa Francis kama alivyo, nadhani kwa kweli ameanza kufanya mabadiliko.
Tume ya Ufaransa inafuatia uchunguzi kama huo uliofanywa katika nchi kadhaa ikiwemo Marekani na Australia. Papa Francis ameelezea manyanyaso ya ngono ndani ya kanisa Katoliki kama ni janga kote duniani. Khadija Riami, VOA, Washington.
Ni wakati wa kujiburudisha na burudani kutoka Duniani Leo. Kama kawaida ni Alhamisi na tunayo habari ya burudani ambapo mwenzangu Harrison Kamau amekutana na kuzungumza na msanii wa vichekesho kutoka Kenya, Vincent Muasya maarufu kama Chipukizi, ambaye yupo hapa Marekani akifanya ziara ya maonyesho kwenye majimbo mbalimbali. Tutazame zaidi.
Nataka usanii wangu uweze mtoto mwingine kwenye village aweze kuniangalia aone pia mimi naweza nikajituma ni succeed, nirudi kwenye kijiji pia mimi nijaribu kufanya kitu.
Safari ya Vincent Muasya maarufu kama Chipukizi ilianza kwenye show maarufu ambayo imeibua vipaji vingi nchini Kenya ya Churchill.
Can all the beautiful ladies say hi? Madem natukalia sana. Kuna vitu staki, acheni, stop saying this kind of things. Wacheni kusema behind every successful man there is a woman. That's a lie. We succeed first then you come. Wanaume itakuwaje?
Hivi leo Chipukizi ni mchekeshaji maarufu anayepeperusha bendera ya Kenya na Afrika Mashariki ulimwenguni kote. Tulikutana na Chipukizi akiwa kwenye comedy tour iliyotamba sana hapa Marekani ikijulikana kama Celebrity Fish Tour, akiwa ameongozana na wasanii wengine wengi kutoka kote barani Afrika.
Labda pengine utueleze tour yako imekuleta tu DC peke yake ama labda kuna majimbo mengine au states nyingine ambazo mnatembea?
Tumetembea sana, tulianzia Atlanta. Atlanta was one of the best places tulienda. Tukaenda Dallas, Texas, Tumefanya show Houston, Texas. Tumefanya show Seattle. Tumefanya show Maryland, tumefanya show Tennessee, na sasa hivi nikiongea na wewe tuko na wawei kwenda Chicago. Kisha tukitoka Chicago Saturday twende Indianapolis, kisha twende Miami.
Sijui kama kwenye hii tour uko peke yako kutoka Afrika Mashariki au kuna wengine.
Actually cha kushangaza kwamba mimi ndio mchekeshaji peke yangu, maanake tuko na tour, mimi ndio mchekeshaji peke yangu kutoka Kenya. Tumeshikana na wachekeshaji wengine kutoka Afrika, tuko na wachekeshaji wa Nigeria, tuko na wachekeshaji wa Marekani hapa, tuko na wachekeshaji wa Ghana na West Africa. Most of the people that I'm working, mimi na represent East Africa. Kuna West Africa na kuna wengine pia wa hapa Marekani.
Chipukizi ni mmoja kati ya vijana wanaofanya mambo makubwa na mfano nchini Kenya, kama vile kuwa mmoja wa viongozi waliochaguliwa na Rais Kenyatta kuongoza vita dhidi ya madawa ya kulevya akiwa chini ya shirika la NACADA lililo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Kenya.
Na je, ni ushawishi upi unatumika kama wewe ukiwa mwenyekiti, naibu mwenyekiti wa NACADA kupambana na dawa za kulevya ambazo zimekuwa ni tatizo miongoni mwa jamii na vijana hasa katika mataifa yetu ya Kiafrika?
Kwanza nimshukuru sana His Excellency the President kwa kunipa hiyo chance niweze kusaidia serikali ya Kenya kupigana na mihadarati. Na niseme kwamba comedy, wajua comedy ni kama therapy. Comedy is the best medicine for mental health. So mambo ya mihadarati, sisi wasanii wachekeshaji, na nataka niombe nisikike, si lazima hata wasanii wawe ni wa Kenya ama Uganda. Wanaweza kuwa ni wachekeshaji wa Uganda, Nigeria. Unapoleta watu pamoja kuwachekesha tu, mnapocheka pamoja mnazungumza juu ya issues. Ushanielewa? Swala la mihadarati si swala la morality, ni swala la ugonjwa. Kwa hivyo comedy, mimi experience nimeona ni kwamba inasaidia sana kufunza watu. Inasaidia sana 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 kufunza watu mambo ya mihadarati. Unapotoa watu wengi pamoja, unapoenda kufanya show kwenye kijiji kimoja, watu wanatoka kukuja kucheka ile show, mnazungumza, watu wanakuwa open, watu wanakuwa free. Manake swala la mihadarati East Africa lazima tufunze watu wetu. Kwa hivyo comedy ni tool kubwa sana ya kufunza watu, na nimeona imesaidia sana kwa hizo siku ambazo nimekuwa nikifanya.
Moja ya mambo yanayosisimua sana kuhusu Chipukizi ni uamuzi wake wa kujenga shule kijijini kwake alikotokea, ikiwa ni jambo ambalo linasifiwa sana na mashabiki wake wengi.
Kweli kabisa, pale nyumbani kwetu mahali nilikotoka, nilipokuja nikakuwa celebrity, nilijenga shule. Kwa hivyo mimi kama njia ya kuambia Mungu asanti na kuambia jamii yangu asanti kwa kunikubali kuwa msanii wa Kenya, nimejenga shule na naendelea kujenga shule ya primary school in my village mahali tumezaliwa. Lengo likiwa ni kwamba nataka usanii wangu uweze mtoto mwingine kwenye village aweze kuniangalia aone. Pia mimi naweza nikajituma ni succeed, nirudi kwenye kijiji pia mimi nijaribu kufanya kitu, labda ajenge hospitali ama labda achukue mtu asomeshe. Kwa hivyo nina shule na napenda sana kuzungumza juu ya shule, manake kule Afrika lazima tuanze kufunza watu wetu umuhimu wa kueneza kisomo. Unajua the only way we can change our societies ni tukieneza zile jamii, wale wadogo wetu wanaokuja waende shule.
Safi kabisa, makala nzuri sana ya burudani hiyo. Kweli Chipukizi sio tu amechipukia katika masuala ya usanii, lakini amechipukia katika masuala ya maendeleo. Utaangalia amejihusisha na mambo ya kupambana na madawa ya kulevya, lakini vile vile amejenga shule katika kijiji ambako alikotoka. Ama kwa hakika Wakenya na wengine wataona kwamba hili kwa kweli ni mfano wa kuigwa. Hata nami siku moja nikitembelea Kenya nitatamani kushuhudia na kuona show za Chipukizi. Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Unaweza kufuatilia vipindi vyetu vingine kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com, ambako kule utakutana na taarifa nyingine kama vile Zulia Jekundu, kipindi ambacho kinaendeshwa na Harrison Kamau katika masuala ya burudani, na vile vile Maisha na Afya, Mkamiti Kibayasi, Washington Bureau, Sunday Shomari. Hapo kesho ni siku ambayo katika kipindi chetu cha Duniani Leo, wale wapenzi wa michezo mkae tayari. Bila shaka mwanaspoti wetu Sunday Shomari atakuwa hapa studioni kwa ajili ya kutupasha yale yanayoendelea katika ulimwengu wa michezo. Ni hapa hapa kutoka Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kutengeneza matangazo ya leo, na kusihi sana tuonane tena kesho panapo majaliwa. Tembelea mtandao wangu @MaryMgawe.
Hapa Zulia Jekundu la VOA.